Unatembea na kina Sudi wanakuadvise nini? Ni vimtoto vidogo hata kama ni kwa kale. Bwana ya Susan na Kika anakuadvise nini? Siri yote inatoka nje. Charango ni kamtoto kadogo kakikunywa uji. Tushakunywa uji na yeye. Kakikunywa uji siri inatoka. Una trust watu, ndio naita State House. Vimtoto vidogo hata kutoka Kisii, vimtoto vidogo ndio natangulia. Tembea na watu wakubwa, adults. Watu wana keep secret. Hiyo ndio naweza sema. Hivi mtoto yote unaweka ndio unapareti unatembea na vimtoto vidogo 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 vinakuangusha. Siri yote inatoka nje. Vinaambia ma girlfriends, rais leo ataongea hii, siri imefika. Wale wanakusurround State House, na ndio nimesema mara mingi. Sasa ingine seek advice, na nimekwambia mara mingi. I can be a good advisor kwako, lakini sitaki kazi ya kuwa advisor. Hii kutoka nje nakwambia ni vile wewe uko mgumu kusikia. Unachiua. Watu wanakusurround ni watu pure useless idiots. Deal na watu wakubwa wamekomaa. Hiyo ndio naweza kukuambia. Hivi mtoto ati ndio unapareti State House mnacheka nao. Ingine unawapea mahelikopta wa kukwambinie na hakuna kitu. Na nimekwambia hii maneno ya empowerment unasema hii ni waste of money. Hakuna kura unapata kutoka kwa empowerment. Watu wanatembea wanawapea pesa, akienda anatoa kidogo anapakisha. Anangojea na hata empowerment yatokee na hata place uwatume na mandege watoe kidogo waweke. They are enriching themselves. Ni pesa tu wanatafuta, they are there for business. Hii kitu ati empowerment ni kitu ni COSMO CHOY. Msemo kweli kama kawaida. President wetu, our dear president, Nyamucho mama, our president. Speech yako ya presidential address tonight ilikuwa nzuri, haikukuwa na shida. Speech yake ilikuwa kabisa, lakini nimeona kila mtu saa hii anasema Gachagua alijua, na ni kweli Gachagua alijua kila kitu. Gachagua anajua kila kitu, sio kitu geni. Anajua sababu, Mr. President, wewe ndio unajua kisiasa. President, Mr. President, tukianza na mimi kama Tesano Vomo Kusini nilikutafutia kura. Wakati ukiunda serikali yako nikiwa ng'ambo kama mtu mkiriwai ndiyo clip. Nilipiga kelele nikasema, ui ngai. Nyamuto kama mumekosea. Since independence kwanza. Wakati wa Kenyatta, wakati wa Moi, wakati wa Kibaki na huyu Uhuru Kenyatta, kuna key positions unaweka watu yako wa kuangalia presidency. Wale watu wanakuambia kila kitu iko namna hii. Wale watu una trust. Moi alikuwa ameweka wakina To ambao walikuwa wanasimamia intelligence. Alikuwa ameweka mtu wa NIS. Wakina Kibuto. Alikuwa ameweka kila mtu ambaye anamsurround. Uhuru Kenyatta ameweka watu yake. NIS alikuwa mtu yake. DCI Kinoti. Yaani ile yote. Na advisors alikuwa ameweka advisors wa Kikuyu. Wao wameweka advisors vimtoto vidogo, na nimekuambia. Wakati ulianza kumess up, ulichasa intelligence yako yote unapeana siri yote nje. Nikajiuliza, Nyamuti, mbona unafanya hivyo? Kama kila mtu anakumbuka, Tesano wewe Mugusi, msemo kweli. Nilikuonya mapema nikasema Nyamuti hapo umekosea. State House hata office una trust vimtoto vidogo. Mimi siongei. Mbunge wa Mathira, mbunge ambaye ni mbunge wa Gachagua, Eric Wamumbi na bibi yake, una trust sana. Gachagua amekuja amesema wanaongea na kijana amesema yes, wanaongeanga. Wanaongea nini? Hao ndio moles. Itumbi wakati wa Uhuru Kenyatta alimfukuza sababu aliona hako mole analeta maneno. Mtu ukiwa na tabia ina hiyo haiwezi change. Ako siri yote inatoka nje. Itumbi ukimpenda mnampenda. Kuna limits. Kuna limits. Ungeweka yeye pahali ya karibi State House. Weka watu yako State House advisors, vile Moi alikuwa anafanya, vile Uhuru Kenyatta amefanya, vile Moi amefanya. Hivyo hivyo. Udefend upresidency yako. Umeweka watu wengi karibu, tena vimtoto. Tena Itumbi anakuadvise nini mtoto vidogo? Na sio makosa.
Huyu CS wetu ni Semo, tumeoa sehemu moja Murkomen. Ni kijana mzuri sana, ni Semo, ni rafiki. Lakini miaka wanasemanga kwa Kikisii vaisia bakaisuli yangoko. Yaani watoto wazuri ni munyambo ya kuku. Unaweka mtu ambaye anakuadvise. Murkomen yako sawa, lakini Murkomen watu wengi wakimuona ni Poni 79. Hii kiti ya intano na nimesema sio kwa ubias. Mimi naheshimu Murkomen, lakini ni kubwa kwake. Ungeweka mtu ingine kutoka kwenu kama Boinnet ama mtu ingine kubwa, tuko na magenerals wale retired wanakuambia advice, wanakupea advice, sio kimakosa. Umeleta Uhuru amekutanganya, umeweka ma CS na unajua au ma CS yako hauwezi uwajui vizuri na uwezi ukapata kura sababu umeweka ma CS, umefuta wale watu walikuwa royo, umeweka hao. Hakuna. It's waste of time. Ni kusema nakwambia ukweli kabisa, Cosmo Choy sana womuzi. Msema ukweli. Unatembea na kina Sudi wanakuadvise nini? Ni vimtoto vidogo hata kama ni kwa kale. Bwana ya Susa na Kika. Anakuadvise nini? Siri yote inatoka nje. Charango ni kamtoto kadogo kakikunywa uji. Tushakunywa uji na yeye. Kakikunywa uji siri inatoka. Una trust watu, ndio naita State House. Vimtoto vidogo hata kutoka Kisii, vimtoto vidogo ndio natangulia. Tembea na watu wakubwa, adults. Watu wana keep secret. Hiyo ndio naweza sema. Hivi mtoto yote unaweka ndio una parade unatembea na vitoto vidogo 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 vinakuangusha. Siri yote inatoka nje. Vinaambia ma girlfriends, rais leo ataongea hii, siri imefika. Wale wanakusurround State House, na ndio nimesema mara mingi. Sasa ingine seek advice, na nimekwambia mara mingi. I can be a good advisor kwako, lakini sitaki kazi ya kuwa advisor. Hii kutoka nje nakwambia ni vile wewe uko mgumu kusikia. Unachiua. Watu wanakusurround ni watu pure useless idiots. Deal na watu wakubwa wamekomaa. Hiyo ndio naweza kukuambia. Hivi mtoto ati ndio na parade State House mnacheka nao. Ingine unawapea mahelikopta wa kukwambinie na hakuna kitu. Na nimekwambia hii maneno ya empowerment unasema hii ni waste of money. Hakuna kura unapata kutoka kwa empowerment. Watu wanatembea wanawapea pesa, akienda anatoa kidogo anapakisha. Anangojea na hata empowerment yatokea na hata place uwatume na mandege watoe kidogo waweke. They are enriching themselves, ni pesa tu wanatafuta, they are there for business. Hii kitu ati empowerment ni kitu bure. Instead, kama vile nilisema naendelea kusema, tafuta pahali mfano kama Turkana Road hakuna maji. Weka maji huko, weka vitu vingine instead ya hii empowerment, kitu ambao watu wanaona. Sio ati unapea watu wanakuja wanasema tu tamu unatanganywa pesa inakula. Tukienda uchaguzi kule kasabiwa ni nini, what happened? Because you are dealing with the wrong people. Fi mtu hawezi kukusaidia, hata Wetangula hawezi kukusaidia, nothing. Nothing. Nimekulilia mara mingi kama ndugu yako mwenye anakupenda. Haki ya Mungu, wewe ni family yangu, mimi nakupenda kabisa Nyamuto kama mama. Na wewe unajua. Lakini wale unatembea hata sisi hatukuji. Ushaniona tukiwa na wewe uniambia kwa sababu kuja hapa State House. Hakuna. Na mimi ni mtu mkubwa. Mtu hata watoto yangu wengi wamefanya White House. Lakini wewe unadili na vimtoto. Vimtoto ndio vinakuangusha. Advisors umeweka takataka mingi. Siri yote. Weka watu yako, trust. Hii kazi ingine ya parastatals umeweka watu wenu kazi nzuri nzuri ni sawa. Lakini pahali unatakiwa uweke na hakuna mtu atakuquestion. Ni security yako. Kwa security yako, kwa intelligence yako, watu wanakusurround iwe watu yako. Hata vile unakula, unajua nani anakupea chakula. Hivyo ndio hivyo. Watu yako jaza State House. Hakuna mtu atakuuliza. Hii ingine mabarasa kuachia kabila zingine. Hata usichase hao watu wenu. Hata wengi hawasaidii watu sana. Ni hao tu wenyewe wanajisaidia. Hao watu umeweka ma CEOs wengi, ukitaka usaidizi kwa wakale, hakuna kabila ingine itakusaidia. Hao umepea kazi nzuri nzuri, hata ukienda ofisi yao ni wachoyo, they are very greedy, sio watu wa kusaidia watu. Sasa hii nakwambia inside, weka jamii yako, usidharau jamii yako. Jamii yako. Mwenye anakupangusia kiatu, jamii yako. Mwenye anaangalia vile unakula, jamii yako. Intelligence yako yote kutoka DCI, NIS, kila kitu. Hakuna mtu atakuuliza sababu every president anafanya hivyo. You have to protect yourself from inside. Hii watu wengine kina Itumbi wapeke wasikaribie wewe, wapee kazi kubwa, wakuweke kwa na ofisi huko nje, sio State House.
Tembea na watu wamekomaa miaka, sio vimtoto. Hiyo ndio naweza kukuambia Nyabuto mama. Lakini it is better, it is not too late. It is better late than never. Uta change. Gachagua anajua siri yote, kila kitu. So from now sasa umejua, fanya marekebisho kubwa, kila kitu. That's all. Aya, COSMO Kipchumba Choy mwenyewe I approve this message 100%. Dali dali wakaime.